Wote wamezima, wanataka shindana na bima, wao ni Karim.
E bwana, Trixytonic, of course ngoma inaitwa Queen's Speech au vipi? Ilikuwa inaitwa Queen Lolo, inaitwa Queen's Speech. Kuna namna ambavyo majina yake ya hii track zake sijui anawaza kitu gani. Mamangu ni aje?
Mambo ashwari.
Kwema? You good?
I'm good.
Ile pressure ya tuzo imeisha sasa hivi eh?
Maisha. Maisha.
Pressure ya tuzo imeisha. Of course track ambayo unaisikiliza for this time around inaonekana Trixie huwa anaipenda sana. Kwa nini Queen Lolo, Queen Speech? Kuna siri gani kwenye haya majina ya track zako?
Kuna siri kubwa. Kwanza mi ni queen. Mimi ni malkia.
Oh yeah. Okay, malkia wapi Uingereza au?
Hapana. Wa Ololoo.
Okay.
Ololoo ni street, ni mtaa nilikotoka, niliozaliwa.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo Queen Ololoo ile ngoma ilikuwa ina specify kwamba mimi nimetokea wapi na matatizo, changamoto na raha za mtaani kwangu zote niliziongelea.
Oh yeah.
Lakini pia Queen Speech imetoka baada ya napiga X. Kwa hiyo baada ya kupiga X vitu vyote ambavyo havihitajiki, tukaja kwenye Queen Speech. Wapate speech kwanza, wapate kidogo mwongozo kutoka kwa Queen.
Oh yeah. Ah.
Anaongelea nini, anataka nini, anasemaje.
Oh yeah.
Yes.
Noma sana. Tupate speech, tupate mwongozo kutoka kwa Queen, anaongelea nini, anasemaje. Sawa, ngoma moja kali sana la kwenda big time sana. Tulikosa tuzo. Mimi nataka tu ile feeling ambayo ulikuwa unaipata baada ya kutangaza bwana, Trixie hajashinda, mshindi ni fulani.
Okay.
Feeling ilikuwaje? Na ile matarajio yako ambayo ulitarajia usiku ule na maybe alivyotangazwa mshindi ilikuwaje?
Kiukweli mimi kwenye ile category, nilikuwa category mbili by the way. Lakini category ambayo nilikuwa najua nitashinda ni category ya best female dancehall and reggaeton ile.
Yeah. Okay.
Kwa kweli, yani matarajio yangu yalikuwa 100% nashinda mimi kwa sababu kuna vigezo na kabla ya tuzo kutoka nominees walitaja vigezo na masharti.
Okay.
Kwa hiyo nilijua kabisa this time hii mimi nashinda mimi kwa sababu ya masharti na vile vigezo pia na jinsi nilivyofanya vizuri mwaka jana Arusha nilitrend sana kama namba 1 na ngoma ilitrend sana napiga X ile ni dancehall, na pia watu walipiga sana kura, watu wa Arusha wengi mtaa kwa mtaa, nilipita na timu yangu tukapiga kura nyingi sana.
Oh yeah. Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo mategemeo, yani ni expectation ilikuwa karibia 95.
Kwa ina maana wakati unaingia kwenye ule mjengo wa GNCC ulikuwa unajua kabisa naenda huko kama mshindi kulingana na nilivyotoka huko.
Yes. Nilivyotoka na vigezo pia na masharti kila kitu.
Bwana we. Vigezo na masharti vizingatiwa, Trixie alikuwa ndo mshindi. Of course congratulations pia kwa kile ambacho ulikifanya.
Yes.
Lakini hatujapumua mama. Baada ya kutoka tu kule umekaa siku kadhaa mara album.
Yeah.
Hivi ilikuwepo au?
Album ilikuwepo by the way, alafu watu ambao kitu hawajui, mimi ni msanii naifanya kazi kubwa sana, kazi nyingi. Kwa hiyo album ilikuwepo tokea mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa nimeweza kuifanya.
Oh yeah.
Kwenye uzinduzi ndio nilikuwa nimechukua vitu vingi, maana hiyo album nimefanya sehemu tofauti tofauti, nitaiongelea pia.
Okay.
Kwa hiyo album ilikuwepo, lakini all in all, kwenye albamu yangu nimeachia watu wasikize, maana huu ni mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Wasikilize, Wakristo na Waislamu wamefunga.
Kristo na wenyewe amefunga.
Waisikilize, lakini official inatolewa baada ya huu mwezi kuisha tu, itatolewa pale Arusha Bills, tutafanya party kubwa sana.
Yeah. Okay. Queen of New Era. Kwa nini kila kitu kinaenda Arusha?
Yes.
Wakati sivyo nitaki itanue everything soma.
Kwanza yenyewe kwenye tuzo wameniweka baada ya kujua mimi nimetokea Arusha. Nikifanya kazi zangu Arusha, lakini tuzo wameniweka nimetokea nyumbani.
Oho.
Kwa hiyo inamaanisha nguvu zangu na ukubwa wangu uko Arusha kwanza, nyumbani.
Bana. Okay.
Yes.
Ngoma 17.
Yeah.
I see. Sijaona bidada ambaye kwa siku za usoni ametoa albamu yenye ngoma nyingi kama hii. Ngoma 17, by the way kuna track nyingi sana. Nilikuwa najaribu kuchunguza chunguza niangalie nani ambaye kashirikishwa ambaye tunamjua. Naona kuna wasanii wengi wa Arusha. Kuna kobaguzi hivi?
Hapana.
Shida nini?
Hiyo albamu yangu nadhani hujaipitia vizuri kwa sababu albamu yangu mpaka imekuwa na ngoma 17 tulikuwa tumeplan. Ingekuwa hata na ngoma 10, hata na ngoma 12, lakini hiyo album imechanganyikana kitaifa na kimataifa.
Yeah, kweli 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 kweli.
Hiyo album ina ngoma za Jamaica, hiyo album ina ngoma za hapa Tanzania, hiyo album ina ngoma za Marekani, hiyo album ina ngoma za hata huko wanaita Kenya na wherever. Kwa hiyo ni album imecontain vitu vingi. Kwa hiyo hapo kwenye albamu yangu watu Tanzania watasikiza ngoma wanazozihitaji, Texas Marekani watasikiza ngoma zao, Jamaica watasikiza ngoma zao, kwa sababu nimepewa beats na maproducer wakubwa kutoka hizo nchi sehemu tofauti tofauti.
Nimeona hapa.
Yes, kwa hiyo hizo ngoma hapa sasa hivi ninavyoongea na yeye Texas kuna radio inapiga ngoma zangu, kuna radio Jamaica inapiga ngoma zangu.
Oh yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo.
Bwana, Texas ngoma zinalia huko. Ulipataje connection?
Mimi na management ambayo iko Marekani na inani manage iko Marekani.
Oh.
Nilivyomaliza chuo mwaka juzi mwezi wa pili mwaka jana, yes. Nilipata management direct, wakapenda kazi zangu, wakani DM vizuri Instagram, nikaongea nao na whatever.
Oh yeah.
Mwisho wa siku nikasign mikataba na kila kitu na kila kitu. Yeah.
Kumbe ndio maana kuna kitonga hapa. Nilitaka nishangae. Texas, Jamaica na sehemu zingine nyingi. Trix kapataje connection? Kumbe kuna management huko.
Yeah.
Ugumu wa kupata management, wewe mwenzetu umepata kiurahisi sana. Kila msanii ambaye anakuja hapa, mimi sina management, Swaiba kalikwenda kairudi. Trix kapata management Texas kabisa Marekani.
Okay.
Track zinapigwa pale kabisa, maandishi matatu au vipi?
Yes. Yeah.
Kuna mtu ambaye connect au ilikuwa mwenyewe katika harakati zako kukutana na watu wakaelewa kazi zako?
Mtu aliniconnect kunipa huo mchongo alikuwa anaitwa producer Kitta. Yuko 24 Pro pale.
Oh. Okay.
Ni producer ambaye amenikuza na anajua ukubwa wangu. Kwa hiyo by the way aliniconnect, lakini by the way wale walitumia ni kama una apply wa kukubali kazi.
Unatuma kazi.
Kwa hiyo walituma watu wengi tu, wasanii tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ilikuwa Trix ndio the best. Yeah.
Oh.
Jua Franz Cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi Cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mi najua unanisikia. Hello, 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 mi natamani hata kulia, maana sio kwa mateso, maana so ulinifanya dondocha mwenzako, maana sio kwa mateso. Oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha Instagram, ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. Is a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.